Hellenn Labasha ambaye ni naibu chifu wa kata dogo ya Leleta Samburu Mashariki amekuwa naibu chifu kwa kipindi cha miaka 3 akichukua nafasi ambayo imekuwa ya wanaume kwa miaka mingi.
Mama wote katika sublocation yangu wameheshimika. Saizi sublocation yangu ni ngumu sana ukipata mama anapigwa na mzee, kwa sababu wanaogopa, wanasema kama mwanamke ndio chief hapa tutaumia. So sasa ni ngumu sana kupata mwanaume kwa sublocation yangu anapiga mama. Ni ngumu sana. Mbeleni kama bado hawakupata mwanamke chief, kitambo walikuwa wanapiga hata wanakata mkono, wanapasua masikio. Wanapiga vibaya, walikuwa na dhuluma mbaya kwa mama. Kwa hiyo kijiji. So mimi kijiji yangu hakuna mtoto aendi shule, sana sana wasichana.
Labasha anasema yeye kuwa naibu chifu ni afueni kwa wanawake waliokuwa wakidhulumiwa na wanaume zao.
Kabisa first year nikiwa nafanya hiyo mwaka ya kwanza haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa juu hata pale kwa community haikuwa tu rahisi wanaume wakubali msichana mdogo, alafu tena mwanamke hajaolewa anakuja kutuongoza kwa location hiyo, ni ngumu sana. So wale wengi hata nilikuwa nikifanya mkutano walikuwa wanakuja hata wanafuruga hiyo mkutano, wanafanya vile wanataka, ama mwingine anaamka anasema ni yeye anaongoza mkutano. Mimi siwezi ongoza mkutano kwa sababu mimi ni msichana mdogo tena mwanamke na bado sijaolewa. So ilikuwa changamoto sana kwangu.
Anasema kwamba yeye kuwa naibu chifu kumepelekea kina mama kujiamini na kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza jamii yao.
Ni hakuna kitu mwanaume anaweza fanya na mwanamke hawezi, ama kitu yenye mwanaume anaweza fanya mwanamke anaweza fanya hata vizuri.
Hawa ni baadhi ya kina mama waliohudhuria tamasha hiyo.
Mama mfugaji huwa anapitia changamoto sana, kwa sababu unajua ya kwamba hiyo ni mifugo ambaye anategemea kwanza kama chakula, kama kutumia kama school fees, hata mahitaji yoyote. Lakini ukisikia sasa yote imeenda, huyu mama anaachwa tu bila chochote, kwamba we are not safe anymore, especially wakati ya issues ya security inakuja.
Sahizi mabawa yetu nyingi kama mito zimekauka, so mama anaenda mbali kutafuta maji, maana hakuna mama atakubali watoto wake wakae bila maji. So tuna changamoto zaidi ya maji. Changamoto ya pili tuliyo nayo ambayo tungependa tukaweze kusaidiwa na serikali ni changamoto ya mambo ya dhuluma kwa wamama. Wamama wengi wanaumia sana. Ningependa wale wamesoma na wale wanaelewa na wale ambao wameenda shule na madaktari waweze kuendelea kutembea, waweze kuhamasisha wamama mambo pia ya cervical cancer.
Resources kidogo yenye Mungu ametupea ya maji, ya pasture, tuweze kukula, tuongee tu, wacha tukue na dialogue na wenzetu ili tusikue tunatumia silaha ambayo ni haramu na inamaliza maisha ya mtu.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuongoza hafla hiyo, Bi Rebecca Bae ni mwakilishi wadi mteule katika kaunti ya Samburu amewataka wanawake kuwa mabalozi wa amani haswa katika kaunti za wafugaji.
Na nani wanatupiga piga ndani ya hii town? Si ni watoto wetu? Na hii watoto wanawekanga hiyo bunduki wapi? Inawekanga wapi? Unajua mimi nilikuwa natetea wamama. Nimetetea mpaka nikakuja kujua ukweli, kina mama ndio wanafisha hii watu. Mnasikia kina mama? Tumejua na tutawapata tu.